Wakazi wa kijiji cha Kinale katika kaunti hii wameandamana wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya wizi na ukosefu wa usalama baada ya punda watano kuibwa na kupatikana wamechinjwa katika kichaka fulani karibu na makazi yao. Abraham Gadesha kutoka Kiambu anatuarifu zaidi.
Wakazi wa Kenari, eneo bunge ya Lari, walalamikia ongezeko la wizi wa punda ambao wanasema inawasaidia shughuli za kila siku.
Hizo zimechinjwa ni zangu mbili, ndizo huwa zinanisaidia kuchuna majani ya ng'ombe juu niko na ng'ombe na unaona ng'ombe haziwezi weza kujibebea majani. Sasa punda ndizo huwa zinabeba, zinanisaidia kwa riziki nyingine kama kubeba kuni, kubeba sukuma na spinach za juu huwa naweka sukuma, huwa napeleka soko, ndizo huwa zinanisaidia. Sasa nikiamka asubuhi ya leo nilikuta hata ni simu nilipigiwa, nikaambiwa punda zangu already zimechinjwa.
Na sasa asubuhi ya leo tumepata wameshika punda zetu tano wakachinja, na hiyo ndio tunapataga nayo riziki yetu kila siku, hiyo ndio tunabebaga nayo mizigo. Sasa tunashindwa aje, wakiendelea hivyo tutakuwa tunafanya kazi gani? Hiyo ndio ilikuwa inatupea pesa. Sasa sisi tungeuliza maofisa waingilie hii kati juu hao watu wamekuja sana.
Saa ingine tunahofia maisha yetu, sababu ukisema ukweli na useme yenye inafanyika unakuwa threat kwa wao na wakubwa wengine. Like for now unaweza kuwa unaongea na unaongea reality, but kwa wao wanaona wewe ni mbaya. To an extent wengi wao wanatuita activist, of which I'm a policy champion. So nikiona kuna kitu inaendelea na inaenda kwa njia isiyofaa, huwa naongea.
Hii umbwa ni kumaanisha sisi kama wakaazi, hii umbwa ilikuwa inatuita na wale wachinjaji wakaua hii umbwa ndio isituite. Sasa hiyo na ni kumaanisha pia hii umbwa kama hii nyama ijeenda bado umbwa ijeenda.
Unaona hadi mbwa ikikaribia kwa scene ilikuwa inauliwa. Angekuwa mtu, usalama wetu uko chini kama wakazi wa Kinale Hato.
Wakazi hawa wanaomba maafisa wa polisi kupiga doria nyakati za usiku ili kukabiliana na uhalifu huu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Kenari, kaunti ya Kiambu.